Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Nimeomba kukutana nanyi leo ili niseme mambo mawili makubwa. Kwanza ni juu ya changamoto za kisiasa nchini katika nchi yetu. La pili ni juu ya kejeli, dharau na uchonganishi unaosambazwa katika mitandao ya kijamii na mtu anayejiita Kigogo dhidi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Abubakar bin Zubeir bin Ali. Halikadhalika, katika mitandao ya kijamii kuna mambo mengi yanazungumzwa yakiwa ni dhidi pia ya viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, akiwemo pia aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, na wakihusishwa na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Bila kupoteza muda, naomba nianze na suala la anayejiita Kigogo. Kwanza nikiri kuwa sina hakika wala sina hakika kwamba Kigogo ni mtu au ni kundi la watu na au ni kikundi cha watu ambao wamedhamiria kueneza taarifa ambazo zina nia ya kuchafua hali ya hewa ya kisiasa katika nchi yetu, kwa sababu hivi karibuni ametoa taarifa katika mtandao unaomtuhumu Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Abubakar bin Zubeir bin Ali kuwa ndiye aliyekuwa akimpotosha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Magufuli kwa kumwandikia matalasimu alivyoyaita yeye na kumwekea katika maji anywe, huku akimdanganya kuwa ugonjwa anaougua unatokana na kurogwa na wala si kutokana na magonjwa ya kawaida, na hivyo kumfanya Dr. Magufuli asifike hospitali mpaka mauti yakamkuta, na kwa maana hiyo Mufti ndiyo aliyechangia kifo cha kiongozi wetu huyo. Katika posti nyingine, mitandao ya kijamii inamnukuu Kigogo anamtuhumu Mufti kumshauri hayati Magufuli kuondokana na tiba za hospitali, aendelee kutibiwa na hayo matarasimu aliyosema, hatua ambayo anasema kwamba alimfanya rais hayati Magufuli kuamini kwamba amerogwa badala ya kutumia tiba ya kisayansi na kwenda hospitali. Katika posti nyingine anatuhumiwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ameanza utawala wake kwa kuonyesha udini kutokana na jaribio la jeshi la polisi kujaribu kuzuia sherehe za siku ya Pasaka, akidai kuwa msemaji wa polisi ambaye aliyetoa tamko hilo Robert Misime, na baadaye kukanushwa tamko hilo na IGP mwenyewe Simon Sirro, kwamba tamko hili lisingetolewa isipokuwa ni kwa matakwa ya rais mwenyewe, hali ambayo inamfanya aonekane kuwa anachukiwa dini ya upande wa pili. Ndugu waandishi, sote tunatambua kwamba Mufti wa Tanzania ni kiongozi wa kidini kama walivyo viongozi wengine wa kaliba yake, lakini nyuma ya Mufti kuna mamilioni ya Waislamu ambao wanamheshimu na kumtazama kama dira yao ya kiimani. Kitendo cha kumkashifu Mufti, kumkejeli kwa namna yoyote ile, maana yake si tu kwamba ni kuwakejeli, kumkejeli binafsi, bali ni kukejeli Uislamu wenyewe na kuwakejeli Waislamu kwa ujumla wao, jambo ambalo kwa vyovyote linaweza kusababisha migongano ya kidini katika jamii. Ni vigumu kuelewa nini dhamira ya mtu huyu, lakini kwa vyovyote Mufti hahusiki. Mufti hahusiki na matibabu ya Mheshimiwa Rais. Hata kama hayati Magufuli alionekana katika siku za mwisho ama siku yake ya mwisho akiwa na viongozi hao wa dini, lakini hakuwa na shekhe mkuu peke yake, bali walikuwepo pia viongozi wa dini ya Kikristo Na ambao aliwaita au alipelekwa pale kwa ajili ya kufanyia maombi, na hilo ni jambo la kawaida kabisa katika nchi yetu. Pengine kidogo tungemshauri kurejelea historia, atapata maelezo kwamba Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, katika enzi zake za utawala na katika kipindi cha uchaguzi cha kugombea uhuru, alikuwa mikononi mwa Waislamu, ndio waliosimama na ndio waliomdhamini, na yeye alihusika, alishiriki katika dua, alifanyiwa kafara. Hata alipata kujieleza mwenyewe kwamba alishinda kutwa nzima amefunga saumu pamoja na mashehe, jioni kachinjwa mbuzi, akaruka damu yake. Wakamwambia kwamba aliruka damu ile, maana yake ni kwamba Tanzania ipate uhuru pasipo kumwaga damu, na jambo hilo lilifanyika. Tunapenda ifahamike wazi kwa huyu anayeitwa Kigogo kwamba maelekezo ya Uislamu katika swala la uhuru wa kuamini na kuabudu, ambapo Uislamu unaeleza kwa maneno yaliyo wazi kwamba hapana nguvu wala maneno ya karaha, kashfa, kejeli na dharau dhidi ya imani ya watu wengine. Qurani inasema wazi, la ikraha fi din, hakuna kulazimishwa mtu katika dini. Unachokifanya kinaweza kabisa kuligawa taifa katika misingi ya kidini na kuleta chuki zaidi ya kidini, jambo ambalo litalifanya taifa kugawanyika. Kwa hiyo tunamuomba huyu anayejiita Kigogo, kama ni mtu ama ni jini au ni shetani, kwamba ajaribu kutafuta utaratibu wa kupeleka ujumbe anazozipeleka na ajiepushe kabisa na kuingia katika masuala ya dini. Maombi kwa wenzetu wa Kristo wanaita maombi, sisi tunaita dua. Kiislamu dua ndio silaha ya muumini, dua ndio silaha kubwa ya Waislamu. Sasa ikiwa kama Kigogo anadhani kwamba dua ni upuuzi, hata akaikejeli kiasi hiki, anaweza akatoa majibu kwetu kwamba si chochote si lolote. Na halafu Mufti anao watu wengi nchi nzima, na wala hatumuombi ruhusa yeye. Tunao watu tunaowajua katika wafuasi wake ambao wanaweza kumpelekea Kigogo taarifa ili atambue dini, ibada ya dua katika Uislamu inakuwaje, na itaweza ikamfikia hizo salamu hasina hata kujitambulisha, anajificha, ni mtu mwoga, ndio maana anajificha, anajiita jina hili na jina lile, picha zinawekwa za watu wa ajabu ajabu, lakini yeye mwenyewe hajitokezi. Hilo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu siasa. Kila mmoja wetu anatambua kwamba nchi yetu inaongozwa na mtindo wa mfumo wa vyama vingi vya siasa tangu mwaka 1992, mfumo ambao tuliingia baada ya zoezi la kukusanya maoni ya wananchi wa nchi nzima. Mambo haya walikuwa pia injinia wazee wetu katika chama, Mzee Pius Msekwa na marehemu Mzee Ngombale ndio walioshiriki na Mwalimu na Mzee Ali Hassan Mwinyi kuanzisha mfumo huu wa vyama vingi vya siasa. Kimsingi tuna kila sababu ya kusema kwamba uamuzi wa Tanzania kuingia katika mfumo wa vyama vingi ulikuwa ni uamuzi wa chama kimoja tu, CCM, wala haukuwa uamuzi wa wananchi wa Tanzania. Wakati ilipochukuliwa zoezi la kukusanya maoni, Watanzania wangapi wanataka mfumo wa vyama vingi, wangapi hawataki, majibu yalikuwa ni kwamba Watanzania 80 katika kila 100 walikuwa wanataka mfumo wa vyama vingi usije nchini, ubaki mfumo wa chama kimoja. Na uoga waliokuwa nao ilikuwa ni kwamba mkileta mfumo wa vyama vingi, maadui wanaweza kujipenyeza ndani yake, ikatuharibia hali yetu ya utulivu, amani na umoja wa taifa letu. Lakini CCM iliona kuwa ni busara kuwa na mfumo huo kutokana na dunia ilipokuwa ikielekea. Kwa haraka tu ni kwamba mfumo huu ulianzishwa baada ya kuanguka Soviet Union, ambapo rais wa mwisho kabisa Mikhail Gorbachev alileta sera yake na siasa zake alikuwa akiita perestroika. Iliposhindwa na Sovieti ikaanguka na mataifa ya mashariki ya Ulaya yakaamua kujitenga na kutaka uhuru wao kila nchi, basi mfumo wa ukomunisti ulianguka duniani kwa sababu ulikuwa hauna mdhamini tena.
Kwa hiyo ikabidi mataifa yote yaingie kwenye mfumo wa kimagharibi ambao ni mfumo wa vyama vingi, na sisi tuliingia kwa sababu hiyo. Tunaamini kwamba CCM ilianzisha mfumo huu bila kujali maoni ya wananchi, kutokana na ukweli kwamba CCM ilikuwa ikijiamini kwamba ina uwezo mkubwa kabisa wa kulea mfumo huo na kukuza vyama vingi, na hasa ukizingatia ukweli wa mambo kwamba hakuna wanachama wa vyama vingine wala viongozi wa vyama vingine vya siasa ambao hawatokani na CCM. Hata hivyo, baada ya kukaribisha mfumo huo, kuna kila dalili kwamba hakukuwepo dhamira njema, kwa vile baada ya vyama vingi kuleta ushindani wa kisiasa kwa maslaha ya nchi, hivi sasa mfumo huo umegeuka kuwa chanzo cha chuki na hasama baina ya wananchi. Pamoja na kwamba mfumo huo upo kikatiba, vyama vyote vya siasa vimesajiliwa na serikali, lakini nashangaza kuona kwamba vyama vya upinzani vinanyimwa kabisa haki ya kufanya siasa katika nchi yetu. Viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani wanatazamwa na dola kama maadui wa taifa, wanapigwa, wanadhalilishwa, mikutano yao inazuiliwa, wanabandikwa kesi kwa kiasi kwamba hata wamefungwa gerezani. Hakuna kiongozi yoyote wa chama cha siasa hapa cha upinzani ambaye bado hajapata kesi, ambaye bado hajaguswa na polisi akapigwa pingu na kadhalika. Hii hali inatutisha kwa kiasi kwamba tunadhani kuwa mfumo wa vyama vingi ilikuwa ni sahihi walivyofikiri wananchi kwamba haufai, kwa sababu ndio chanzo cha kuwa na matatizo haya tulionayo. Mfano halisi ni yale matokeo ya uchaguzi wa mwisho wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa rais wa mwaka 2020. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wagombea wa vyama vyote, wagombea wengi kama si wote wa vyama vya upinzani walienguliwa, na matokeo yake CCM ilipita bila kupingwa, ikageuka nchi kuwa na wakuu wa serikali za mitaa wote ambao ni watu wa CCM. Na kulikuwa sababu zinatolewa kwamba hawa walishindwa kuandika majina yao vizuri, huyu hakukumbuka jina lake, ukienda kituo kurejesha fomu humkuti msimamizi wa uchaguzi. Lakini hawa, tatizo hilo liko upande mmoja tu kwa watu ambao ni wa vyama vya upinzani. Wale ambao ni wa CCM wote walikuwa wanaandika majina yao sawa, hawakukosea herufi hata moja. Imekuwa ni kawaida kwamba kila inapofika wakati wa uchaguzi kufanyika propaganda katika vyama, kufanyika propaganda kwa vyombo mbalimbali vya habari kuwatisha wananchi kwa kutoa mapicha yanayoonyesha vurugu, mauaji katika nchi nyinginezo ambazo wananchi wa Tanzania wanatakiwa waamini kwamba inatokana na vyama vingi na kwamba hali itakuwa hivyo endapo mpinzani atapewa nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa msingi huo basi, tunachukua nafasi hii kumuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye hivi karibuni atakuwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Nasema hivyo kwa sababu nadhani pengine baadhi yenu mnaweza mkafikiri kwamba mimi ni mpinzani, ninashiriki katika vyama vya upinzani. La hasha, mimi ni mwanachama wa CCM. Nasema matukio yaliyopo kwa sababu watu wote walikuwa wanataka amani ya nchi iendelee. Sasa endapo kuendelea kwa mfumo wa vyama vingi itakuwa ndio sababu ya kila mwaka ikifika wakati wa uchaguzi watu wanaondoka nje ya nchi, wanafunga biashara zao, watu wanajifungia majumbani, wananunua vyakula vya ziada kwa ajili ya kuepuka vurugu katika uchaguzi. Ni muhimu chama chetu kikafikiri kwa uzuri sana kama kuna ulazima gani wa kuendelea na mfumo huu. Kama CCM itafikiri kwamba kuna ulazima wa kuendelea na mfumo wa vyama vingi, basi ni lazima hatua zinazopaswa kuchukuliwa zichukuliwe kwa haraka. Kipindi cha miaka 5 hii tulionayo kinatutosha katika kufanya marekebisho ya katiba, kufanya marekebisho ya tume ya uchaguzi ili kuondoa malalamiko kila baada ya uchaguzi kupita, kuondoa hofu miongoni mwa watu. Tufikiri tufike pahala Mambo ya vyama vya upinzani yalingane, yafanane na upinzani na utani uliomo katika vyama vya mpira. Yanga na Simba ndio watani wakubwa. Leo anafungwa huyu, anawekwa huyu, anazomewa. Kesho asubuhi wanakutana, wanaendelea na maisha kama kawaida. Tunataka taratibu hizo ziwe katika vyama vya upinzani, katika vyama, mfumo wa vyama vingi. La haiwezekani hivyo, turejee kwenye mfumo wetu ambao ulikuwa unatufanyia ithibati ya kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani bila matatizo. Jambo la mwisho, nataka niombe CCM na niwaombe viongozi wa CCM kwamba kuna jambo limetokea hivi sasa ambapo baadhi ya vyombo vya habari na hata baadhi ya maafisa wa ngazi ya juu katika sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kuonyesha dharau, kebehi na jeuri yao dhidi ya viongozi wastaafu wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba mama afanye jitihada za makusudi kuhakikisha viongozi wastaafu wa CCM hadhi na heshima zao zinalindwa kikatiba na isiwe ni hisani ya mtu ambaye yuko madarakani. Nataka nitoe mfano. Rais mstaafu Jakaya Kikwete na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu Abdulrahman Kinana wanatajwa kuwa ndio watu wanaohusika na kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli na kwa kumpa sumu. Maneno haya yanatajwa katika vyombo vya habari, lakini siku za nyuma kidogo kuna mtu maalum alikuwa kazi yake ni kuchapisha magazeti kuwatukana watu hao. Mfumo uliopo ni kwamba chama ndicho kinayoendesha serikali. Viongozi wanaounda serikali wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio viongozi walioongoza chama mpaka ikapatikana serikali hii. Ni jambo la aibu sana, si kwa Watanzania, si kwa wanachama wa CCM peke yake, lakini kwa nchi nzima na kwa mataifa, kuna viongozi walioongoza nchi hii kwa amani na kwa salama, na wakafika pahala wakastaafu kwa heshima zao, wanatukanwa mbele ya macho ya serikali, wanatukanwa mbele ya macho ya Chama cha Mapinduzi. Jambo hili ni jambo la fedheha, na tunaomba mama wakati akichukua nafasi ya uongozi wa chama ahakikishe kwamba jambo hili linawekewa utaratibu maalum na isiwe ni hisani kwamba yule anayepata madaraka ndio ana uwezo wa kuamua kwamba viongozi wastaafu waheshimiwe kwa namna gani. Hawa ni viongozi wametumikia nchi ambayo ilikuwa ikiendesha serikali. Hawa ni viongozi ambao wameendesha nchi hii kwa salama. Na kupeni mfano tu kwamba katika awamu ya 4 kulikuwa na majaribio mawili ya nchi kuingia vitani. Wengi wa Watanzania hawakujua kwa sababu ya polisi iliyokuwepo ya kumaliza mambo kidiplomasia. Nchi jirani tulikuwa karibu kabisa kuingia katika vita, lakini tumepita kutokana na uongozi ulio bora. Kwa hiyo naomba kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wahakikishe kwamba watu ambao wameingia katika Chama cha Mapinduzi kama viongozi wakaingizwa katika secretariat, hali ya kuwa wametolewa mitaani, waondolewe kwa sababu hawajui gari hili linakwenda wapi, wamedandia gari njiani. Ndio maana wamekuwa hawaonyeshi heshima kwa viongozi wetu. La mwisho nataka niombe serikali kwamba kuna kadhia ya viongozi wa dini na waumini wa dini ya Kiislamu ambao wako magerezani. Awali nilikuwa na orodha ya zaidi ya watu 200 waliokuwa wako magerezani wakituhumiwa kwa tuhuma za ugaidi. Miaka miwili iliyopita nilikutana na waandishi wa habari kama hivi, nikasema kwamba watu hawa ni lazima wapelekwe mahakamani kwa sababu ni wahalifu, wanatuhumiwa na haipaswi wawekwe gerezani kwa muda mrefu kama ushahidi hakuna. Majibu niliyopata, nilikuja kukamatwa na polisi, nikaenda kuhojiwa, wewe unasema maneno haya kama nani? Nikalazimishwa kwa kila wiki lazima niende polisi kwa muda wa miezi miwili. Simu yangu ikachukuliwa na haikujulikana chochote kilichoendelea. Kabla ya wiki kumalizika toka nilipokamatwa na polisi, wakaja watu wasiojulikana saa 8 kamili usiku na mabomu ya mafuta petroli ya kutengeneza, Wakaja wakajaribu kuilipua nyumba yangu, wakalipua moja kati ya magari yaliyoko hapa. Hawajulikani hawa watu ni akina nani mpaka hii leo. Lakini tunasisitiza kusema kwamba nchi hii inaongozwa kwa misingi ya haki na sheria. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adli. Mwenyezi Mungu anawaamrisheni, awaombeni nyinyi ambao ni viongozi wa nchi. Mwenyezi Mungu anakuamuruni an tuaddu al-amanati ila ahliha, muibebe amana, sio dhamana, muibebe amana ya uongozi mliopewa. Wa idha hakamtum baina nas, mnapopata bahati ya kuwa watawala, an tahkumu bil adli, mhukumu mtawale kwa njia ya uadilifu. Tunataka viongozi na Waislamu wote walioko jela wapelekwe kwenye mahakama, kama hawana mashtaka waachwe. Hatukufahamu na hatujafahamu hadi leo sababu ya watu kutolewa Zanzibar kuja kushtakiwa bara katika tuhuma ambazo wanashtakiwa kwamba wao walifanya makosa Zanzibar. Hakuna sheria, si ya kidini wala ya kidunia, inayotaja kwamba mhalifu anaweza kwenda kuhukumiwa mahala ambapo hakufanya kosa. Tunaomba kabisa kwa mikono miwili mtukubalie habari hii kwamba tunapenda kuona viongozi wetu wa dini wanapelekwa kwenye mahakama, wanapata uwezo na nafasi ya kujitetea badala ya kuwawekwa ndani, kuwadhili, kuwatesa, kuwanyanyasa, kuwavunjia uhuru wao kinyume na kiapo mlichokula cha uongozi.
Ulivyokusemea, labda nini sasa wito wako? Maanake inaonekana sio Kigogo peke yake, kuna watu wengine nao wamekuwa wakishambulia shambulia. Labda nini sasa katika hili wito wako ni nini kwa wananchi? Na kuna wananchi wengine nao wanashabikia shabikia.
Kuhusu mambo yanayoandikwa ya kiuchochezi, manake uchochezi ni kusema mambo ambayo yataivuruga jamii ikiwa mambo yenyewe ni uongo. Sasa mimi wito wangu kwa wananchi wenzangu ni kwamba tuyadharau yale yanayoandikwa yenye nia ya kutaka kutugombanisha na kutufarakanisha. Kwa mathalan katika masala ya dini, kwamba viongozi wetu wanatawala katika dini, mtindo huo sisi hatuna. Katika Tanzania hii wazee walioleta uhuru katika nchi hii walijenga misingi ya Watanzania kutambuana kwa neno la Utanzania, kwa sifa ya Utanzania, sio kwa sifa ya dini aliyonayo mtu. Ndio maana akija rais Muislamu tunamkubali, tunashirikiana wote kwa pamoja. Akija rais Mkristo tunakuwa wote kwa pamoja. Jambo la dini tuliepuke kabisa, kwa sababu ni kansa itakayokula mwili wa taifa letu na haina tiba. Kwa hiyo nitoe mwito kwa Watanzania wenzangu kwamba tuyapuuze hasa yale yanayosema dhidi ya viongozi, mfano wa Rais Jakaya Kikwete mstaafu na Abdulrahman Kinana ambaye ni katibu mkuu mstaafu. Hawa watu hawana sababu yoyote ya kuwekwa midomoni kwa watu, wala hawana sababu ya watu kuwadhani kuwa walikuwa na chuki na Rais Magufuli. Na mfano mdogo nitoe, Rais Magufuli aliposafiri moja ya safari zake South Africa, huko nchi za kusini, alikuwa ameambatana na Rais mstaafu Kikwete. Abdulrahman Kinana hajafukuzwa katika chama. Mheshimiwa Kinana aliomba kustaafu mara ya kwanza, Rais Magufuli akamkatalia. Akaomba mara ya pili, ndipo akapata ruhusa ya kustaafu. Hakuwa na sababu ya kuwa na chuki na rais yule. Hawa wote ni wamoja, lakini kunaonekana kuna kikundi cha watu kinaona kwamba uongozi unaokuja hauna maslaha kwao, kwa hiyo wameamua watumie njia ya kutaka kutugawanya. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunawapuuza watu hawa na tuendelee na mshikamano wetu kama ilivyokuwa juzi na jana. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana, asanteni.